Na ulawiti. Watu kama hawa hawawezi kwenda mbinguni. Imeandikwa Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 9 kwamba walawiti hawawezi kumwona Mungu. Na ukisoma Timotheo, waraka wa kwanza kwa Timotheo ile sura ya kwanza mstari wa 10 inasema vile vile ya kwamba walawiti hawawezi kwenda mbinguni. Lakini pia namshukuru Mungu, baada ya kuendelea kutoa somo hili kwa Watanzania mbalimbali, wako watu walionitukana, walionibeza. Kama unavyojua, asilimia kubwa ya Watanzania wengi wanakaa upumbavu fulani ndani yao. Ukiwaeleza habari kama hizi, wanainuka kinyume na wewe, wanaanza kuzungumza mambo ya kipumbavu. Sasa leo nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, maana Mungu amenunulia watu wengi. Kwa mfano, nimemwona mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa Bulldozer kwa kuandaa kongamano la kupiga vita ushoga, na Mheshimiwa Mwakyembe alikuwa ndani ya nyumba. Kwa upande wa serikali, viongozi wakataja makampuni mbalimbali yanayosimamia mambo ya ushoga, mambo ya usagaji. Hapa Arusha kuna makampuni ya ushoga, usagaji, watu walawiti. Na hii ni lugha kibiblia, totus ni lugha ya kibiblia. Kwenye Biblia hakuna msamiati ya mapenzi ya jinsia moja, hapana. Hilo neno mapenzi ya jinsia moja yametengenezwa na wapumbavu kwa lengo la kuleta nini? La kuleta heshima, ya kuleta uwiano, uheri. Lakini walawiti hawawezi kwenda mbinguni. Na Arusha, ndio maana ukimwona mtu, angalia wanaume hapa Arusha, ukiona mwanaume amesimama hivi, yake haya makalio yamebanana, ujue ni shoga. Ukiona mwanaume yoyote amesimama mguu sawa au anatembea namna hii, amebana makalio yake, ujue ni shoga, ameshaharibika. Kwa nini? Akitembea namna hii ataachia nini? Ataachia mzigo. Nataka sema hivi, mpaka sasa hivi hakuna nguvu ya pamoja ndani ya taifa la kupiga vita ushoga. Ninaisifu taifa la Uganda. Uganda wameonyesha dhahiri, Kenya wameonyesha dhahiri. Kwa Tanzania hapa bado. Tanzania hatuhitaji katiba mpya kwa ajili ya ushoga, kwa sababu katiba yetu ilitoka mwanzo inahesabu ushoga ni jambo ni kosa la jinai. Lakini mpaka leo hatuoni watu wakienda mahakamani wakishtakiwa kwa wingi kwamba ni mashoga, kwamba ni wasagaji. Jambo hili limekuwa tatizo, na mimi ni mchungaji wa taifa, na jambo hili limepata mkunaji wake. Nataka niongee na serikali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnatakiwa mseme waziwazi na jambo hili mulitolea ufafanuzi. Sheria za nchi, katiba ya nchi na sheria zake inatambua ushoga. Ushoga ni kosa la jinai. Ndio maana mtu akibainika kuna hukumu ya miaka 30 au maisha jela. Kwa naomba sheria hii ifanyiwe kazi. Tumechoka. Leo mwanaume anavua suruali yake anapumuliwa na mwanaume mwenzake. Jambo kama hili halikubaliki, na ndio maana mambo mengi hayakawi sawa. Kwa nini? Sodoma na Gomora ziliharibiwa na mambo ya ushoga. Mwakyembe amezungumza na amezungumza kwenye mkutano wa viongozi wa dini mbalimbali, lakini mpaka leo serikali haijatoa tamko. Serikali haijatoa tamko kuhusiana na madai, malalamiko ya Mwakyembe kwamba kuna moja mbili tatu. Kwa mimi niombe serikali yangu, ninajua serikali ni wasikivu, lakini tunaomba kauli zenu, na kama makampuni yapo yanajulikana, kwa nini hamchukui hatua? Mwakyembe alikuwa ni waziri, tunaelewa. Leo anazungumza maneno haya yote, lakini serikali haijatoa tamko kama ni uongo ama ni ukweli. Na kama ni ukweli, mpaka leo serikali yangu mmechukua maamuzi gani? Hatua gani? Makampuni yapo yanajulikana, kwa nini? Rais wa Uganda alikosa dola 100,000, umeelewa, dola za msaada, lakini walimnyima kwa sababu alikataa utu wake. Rais wa Uganda alikataa, amekataa kuuza utu wa watu wake kwa ajili ya misaada. Kwa mikopo sio sababu ya kuharibu taifa. Kwa mfano Tanzania juzi, serikali ya Tanzania juzi imetoa mkopo, imetoa msaada Uturuki dola 100,000. Tanzania tunazo pesa. Tanzania ni matajiri, tuna mali, tuna fedha na tuna vimba vizuri kabisa. Sasa mambo ya kama kuna misaada hii ambayo ina masharti ya ushoga, na iomba serikali ikae mbali na hiyo misaada. Hatuwezi kuwa watumwa kwenye nchi yetu. Kwa nini tuuze utu wa Watanzania? Waharibiwa akili zao. Unajua, ukianza ushoga kwenye maisha yao, haya ni maandiko ya kibiblia. Kwa kama kuna mtu anayeniangalia anasema bwana, ni andiko kwenye Biblia, hakuna mapenzi ya jinsia moja. Mimi kama mchungaji wa taifa, na ndio maana nazungumza na viongozi wa dini, tuko pamoja. Ndio maana juzi tumekaa mkutano wa pamoja na tumezungumzia kero zetu, tumepiga vita makanisani mote, tunashambulia. Kuna vijana wengi hawana kazi, hawana ajira. Fanyeni kazi kwa bidii. Kama ni kokoto fanya, maandazi uza. Brother, hebu njoo. Njoo rafiki yangu. Njoo rafiki yangu. Huyu ni mfanyabiashara amejiajiri. Tunaona vijana wengine nanyi mjiajiri kama huyu. Vijana wenye kujiajiri kama hawa tunawaunga mkono. Au sio? Kunywa hata soda rafiki yangu.
Asante.
Hawa ndio vijana. Huyu ukimama mambo ya ushoga hawezi kukubali. Hivi wewe ndugu yangu uko live kweli umvulie suruali mwana mwenzio?
Hapana kabisa, hiyo ni laana.
Kwa Bwana mimi nikupongeze sana. Ukawe mwalimu mwema, fanya biashara zako, rizika na ulicho nacho, na Mungu atakusimamia. Asante sana. Kuna wanawake ni wasagaji. Kwa upande wa Kristo, kwa upande wa Kristo kuna wanawake wengine wana waume zao wanataka kuwageuza kinyume cha maumbile. Ukiona mume wako anaugeuza kinyume cha maumbile au anakutaka kinyume, akulawiti, hilo jambo kataa, nenda mahakamani, dai talaka, huyo mwanaume achana naye. Wakristo talaka tunazo, usidanganywe mpaka kifo. Serikali haiwezi karuhusu. Kwanza, Tanzania ni nchi peke yake, katiba yetu na sheria zetu zipo tayari zinazuia mapenzi kama hayo. Ndugu zangu Waislamu, Baraza la Waislamu BAKWATA Tanzania wamejenga hoja, wanaomba kifungu cha mtoto wa kike kuolewa akiwa na miaka 14 kibaki. Huu ndo msimamo wa viongozi wa dini ya Kiislamu. Baraza la BAKWATA mnataka kifungu kile kiwepo. Mimi niombe, naomba viongozi wa dini ya Kiislamu, na huu ni mfungo wa Ramadhani, mwezi mtukufu, mwe mfano, muwatoe mabinti zenu wenye miaka 14 waolewe kwanza. Hamuwezi, ni watu wazima, mababa mazima, mnasimama ile sheria ya kuoa binti miaka 14 iwepo. Hapo ni kumnyanyasa mwanamke kiujinsia. Huyo ni mtoto mdogo. BAKWATA, BAKWATA, BAKWATA kweli. Baraza la Waislamu Tanzania mnang'ang'ania eti mwanamke mtoto mdogo aolewe miaka 14. Kweli kweli, kuweni mfano nyinyi kwanza. Watoto wenu mwatoe wa kike waolewe na miaka hiyo, ili na Watanzania tuwaunge mkono. Lakini kama watoto wenu hawajaolewa na miaka 14, acheni mambo yenu hayo, acheni mambo yenu hayo. Eti mtoto aolewe miaka 14, hiyo sheria iwepo. Sheria ilikuwepo, hiyo sheria ilikuwa ni gandamizi kwa watoto wa kike. BAKWATA, viongozi wa dini, nawaambia tena, naomba, nawaagiza, mimi ni mchungaji wa taifa, ninawaagiza kwa haraka sana muondoe maoni yenu. Binti aolewe miaka 14, binti wa kike aolewe miaka 14, kweli? Toeni mfano nyinyi, watoto wenu, kwa nyinyi viongozi wa BAKWATA, tuone watoto wenu wakiona miaka 14 kwanza. Mkituonyesha mfano huo, Tutawaunga mkono. Tofauti na hapo, mkalaniwe na maamuzi yenu hayo, mkalaniwe na hizo kauli zenu.